Yule ambaye
Anayekwenda kwa shetani aka Yunus kwa watu ambao hawaelewi
kwenda ndugu yangu, sababu ambazo za
akizungumziwa nyayo pia hatuisahau na kuzungumzia
kuhusiana na sababu leo hii kuangalia alba ambayo inayorekebisha
baada ya kwenda
uamini ya kwamba hakuna mwanadamu ambaye anayeweza isipokuwa ni kwa matashi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye
Mtume alayhi salatu wassalam anasema yule ambaye mwenye cheo kikubwa, yule ambaye mwenye daraja kubwa, yule ambaye anayekwenda kwa shetani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Wapenzi watazamaji wetu, karibuni tena katika kipindi kipya kabisa cha sita juu ya mada yetu ya alwaqafatu tarbawiya fil Qur'an al-Karim, malezi ya Kiislamu katika Qur'ani tukufu. Tulizungumza katika kipindi kilichopita juu ya sababu za nyoyo kuwa ngumu, juu ya sababu za nyoyo kuharibika. Leo hii ndugu zangu katika iman, tutaendelea kuzitaja sababu zingine ambazo zinazofanya moyo kuwa ni mgumu. Tulizungumza katika halaka yetu iliyopita madhara ya ushirikina kwa ufupi, kwa sababu kuna shekhe ambaye anaendelea na mada ya uchawi, nadhani atagusa sana swala la ushirikina na tutafaidika zaidi katika mada ile. Sasa mimi nimeipita ili kuzungumza baadhi ya vitu muhimu tu ambavyo vinavyofanya moyo wako wewe kuwa mgumu. Ndugu yangu katika imani, moyo kuwa mgumu miongoni mwa sababu zake, sababu ya pili baada ya kuwa tumetaja ushirikina ni al-i'radu anil haqi, ni mtu kuipinga haki, kuipuuzia haki, kuiona kwamba haki haina manfaa na yeye. Hili ndugu zangu katika imani ni tatizo kubwa, kwa sababu unapoipinga haki maana yake ni kwamba umeikubali batil, na unapoikubali batil ina maana sasa ile haki itakapokuja wewe hutakuwa tayari kuifuata. Sasa kwa kuwa hauko tayari kuifuata, basi ndio moja miongoni mwa sababu zinazofanya moyo wako uwe mgumu kuifuata ile haki. Ewe ndugu yangu Muislamu, ewe ndugu yangu Muislamu, fitra ulionayo katika moyo wako, asili yako wewe mwanadamu sio kupinga. Asili ya mwanadamu sio kupinga, asili ya mwanadamu ni kufuata haki. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi sahihi, kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi. Maana ya hadithi hii ni kwamba kuonyesha kwamba wewe asili yako sio kuikataa haki, asili yako wewe ni kuifuata haki. Ndugu yangu katika imani, yani ile haki unapoona haunayo, hauko nayo ile haki, basi ni haki yako wakati wote utakapoipata uichukue, kwa sababu asili yako wewe ni kuifuata haki. Mwenyezi Mungu Subhanahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anathibitisha hili katika hadithi niliyoisema. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu mauludin, kila anayezaliwa, yuladu ala alfitra, anazaliwa akiwa ni Muislamu. Fa abawahu, sasa wale wazazi wake, yuhawidanihi, wanamfanya kuwa ni Myahudi, au yunasiranihi, au wanamfanya kuwa ni Mnaswara, au yumajisanihi, au wanamfanya kuwa ni Majusi, au kama qala alayhi salatu wassalam. Sasa ndugu yangu Muislamu, unapokuwa unaikataa haki kwamba kwa sababu pengine yule aliyekwambia haki humpendi, unamchukia, Pengine kulitokea mzozo baina yenu katika miaka iliyopita. Sasa leo amekuwa ni ustadhi, labda pengine anakueleza Mwenyezi Mungu amesema hivi, Mtume amesema hivi, na wewe hautaki, yani humtaki yeye na yale anayosema pia huyataki. Utakuwa umebeba moja katika sifa za makafiri. Ukibeba moja katika sifa za makafiri, basi ni moja katika sababu zinazokufanya wewe moyo wako uwe mgumu kiasi kwamba hautaweza kunufaika na Qur'an. Ndugu yangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuumba sisi binadamu, alitubainishia haki na batil, na kisha akasema wala yarda liibadihi al-kufr. Pamoja na kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndo ameweka haki, akaiweka batil, akakubainishia haki ni hii hapa, batil ni hii hapa, akakuwekea akiba ya maneno ya kwamba wala yarda liibadihi al-kufr, Mwenyezi Mungu haridhii mja wake kuwa ni kafiri. Ewe ndugu yangu Muislamu, tabia hiyo uliyokuwa nayo sio nzuri, jaribu kubadilika. Hakika Mwenyezi Mungu anaipenda tabia nzuri uliyokuwa nayo, lakini hapendi tabia ambayo uliyokuwa nayo. Ndugu yangu katika imani, kuipinga haki ni katika sababu ambazo zinazofanya moyo wako wewe usiwe tayari kuifuata, usiwe tayari kunufaika na Qur'an, kwa sababu Qur'ani ndiyo mama wa haki. Kama unatafuta haki zote, basi isome Qur'ani. Qur'ani haiingiliwi na batil. Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Qur'ani ni mwongozo kwa Waislamu. Mwenyezi Mungu anasema Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Mwenyezi Mungu ameanza na hurufu almuqatta'a. Wanachuoni wanasema maana ya herufi hizi hakuna yoyote mwanadamu anayejua isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua makusudio yake. Kisha akasema dhalika alkitab, hiyo Qur'ani tukufu, la raiba fihi, haina mashaka ndani yake, hudan lilmuttaqin, na ni uongofu kwa wale wacha Mungu. Ewe ndugu yangu katika imani, kuikataa haki ni maana ya kwamba utamfuata sheitani, na ukimfuata sheitani basi utakuwa umepotea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi lima tuudhunani waqad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum falamma zaghu azagha Allahu qulubahum wallahu la yahdi alqauma alfasiqin. Mwenyezi Mungu anataja miongoni mwa sababu za mtu kuwa haitaki haki, anataja sababu za mtu kuwa haipendi haki. Anasema kuzungumzia kisa kilichotokea baina ya Mayahudi na Musa alayhi salam. Wa idh qala Musa liqaumihi, anamsimulia mtume, anamwambia ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, kumbuka pindi aliposema Musa kuwaambia watu wake, ya qaumi. Musa alisema kuambia ya qaumi, enyi watu wangu, lima tuudhunani, kwa nini mnaniudhi mimi? Lima tuudhunani, kwa nini mnanikataa? Lima tuudhunani, kwa nini hamuifuati haki ninayowaambia? Kwa nini hamuifuati sheria ya Mwenyezi Mungu ninayowasomea? Waqad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum, hali ya kuwa mnajua kwamba mimi ndio mtume wa haki juu yenu. Kwa nini? Maana ya maneno haya ukiyatabik katika waqi wa ummati Muhammad alayhi salam ni sawa sawa 100 kwa 100 kabisa, kwamba ni kama ni sawa sawa na mtume sasa kutuambia enyi umma wangu, kwa nini mnaniudhi mimi? Kwa nini mnaikataa sunna? Kwa nini mnaikataa Qur'ani hali ya kuwa mnajua mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa ninyi? Angalia sababu ya kuikataa. Mwenyezi Mungu anasema falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, zama falamma malu, zama walipokengeuka na kuikataa haki wakaenda kinyume cha haki, basi Mwenyezi Mungu naye wasukumia huko huko. Azagha Allahu qulubahum, Mwenyezi Mungu naye alizimilisha nyoyo zao zikafuata na yale wanayoyataka wenyewe. Kisha mwisho akasema wallahu la yahdi alqauma alfasiqin. Kumbuka ya kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kuwaongoza watu mafasik. Fasik ni mtu gani?
Fasiki ni mtu mwovu ambaye hayuko tayari kuifuata Qur'an, ambaye hayuko tayari kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Huyo ndio fasik, na Mwenyezi Mungu amemwahidi kwamba hawezi kumuongoza mtu ambaye ni fasik. Ewe ndugu yangu katika imani, tunarudi kule kule kwamba al-ibratu liumumi lafdhi la bikhususi sabab. Mazungumzo sio kwa Mayahudi tu. Usiseme mimi bwana sio Myahudi bwana, mimi niko katika ummati Muhammad bwana. Au wale walikuwa Mayahudi wakati wa Nabii Musa, sisi tuko katika ummati Muhammad. La hasha shekhe, aya hii inatabikiana na wewe 100% kwamba utambue ukiikataa haki, ukamkataa mtume, ukakataa kumfuata mtume, ukakataa kuyafuata maamrisho ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaleta katika Qur'ani, basi Mwenyezi Mungu naye ataipoteza roho yako. Mwenyezi Mungu akiipoteza roho yako moja kwa moja utakuwa katika mafasik. Kisha Mwenyezi Mungu ameahidi kwamba wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, Mwenyezi Mungu hawezi kuwaongoza mafasik. Ewe ndugu yangu katika iman, tambua kwamba moyo wako kutengamaa, moyo wako kuwa sawa, moyo wako kufuata haki, basi ndio mafanikio yako wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yote haya anayazungumza kwa manufaa yangu mimi na wewe, kwa sababu ibada zetu hazimfai Mungu. Sadaka zetu tunazozitoa Mwenyezi Mungu wala hafaidiki nazo chochote. Mwenyezi Mungu ni ghani, kama ni Mwenyezi Mungu ni tajiri. Angalia katika hadithi al-Qudus anasema, enyi wanadamu, laiti kama wangejikusanya watu kuanzia kwa Nabii Adam alayhi salam mpaka kwa Muhammad alayhi salam, wale waliokufa wakafufuka, wale waliokuwa hai, tukajikusanya katika kiwanja kimoja tukamuomba Mwenyezi Mungu, kila mmoja kaomba cha kwake, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa kila mmoja maombi yake na wala haitapungua katika ufalme wake chochote. Ni sawa sawa na mtu kuchukua sindano akaichovya kwenye maji alafu akaitoa, inapunguza nini katika bahari? Mungu tajiri. Sasa yote haya tunayofanya tunazidhuru nafsi zetu tu. Tukifanya ibada ni kwa manufaa yetu. Mwenyezi Mungu hafaidiki. Mwenyezi Mungu hafaidiki kwa ibada zetu wala hadhuriki kwa ukafiri wetu. Ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba utuongoze, tunakuomba utuongoze katika njia ya haki, utuongoze nyoyo zetu ziweze kuifuata Qur'ani yako. Ewe ndugu yangu katika imani, qala Imamu Razi, Imamu Razi anasema wa fil aya, na katika aya hii niliyoizungumza ya kisa cha Musa na watu wake, wa fil aya, na katika aya hii tambihun, kuna uzinduzi mkubwa, kuna ukumbusho mkubwa, ala idhami idhai rusul, juu ya ukubwa wa madhambi kwa yule mtu mwenye kumuudhi mtume, hata innahu yuaddi ila al-kufr, mpaka hakika kufanya hivyo basi mtu aweza kumpeleka akawa ni kafiri. Kuikataa Qur'ani ni kumuudhi mtume, bimaana laiti kama mtume angekuwepo alafu wewe ukaikataa Qur'ani yake, basi asingekuhesabu wewe kwamba ni katika Waislamu. Ndugu yangu katika imani, watu wengi wanaikataa haki kwa ujeuri tu, au kuona yule aliyekuwa nayo yeye hampendi. Lakini kama tungekuwa ni waadilifu, basi haki si miliki ya mtu yoyote, haki sio miliki ya mwanadamu, wala haki sio miliki ya Mtume alayhi salatu wassalam. Haki ni miliki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomwambia Usama ibn Zaid radhiyallahu ta'ala anhu wakati alivyoiba bwana mmoja katika kabila ya Bani Makhzum. Wakamtumia Usama bin Zaid kwa sababu alikuwa ni kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa akimpenda sana Usama bin Zaid, alikuwa anampenda sana, akimpandisha kwenye punda wake. Wakamtumia wale Bani Makhzum kwa sababu ni katika masharifu, watu wazito wazito, kabila kubwa. Akamwambia Usama, nenda akatuambie Mtume sallallahu alaihi wasallam, bwana huyu ameiba, lakini adhabu yake ipungue pungue. Tunasema haki sio miliki ya mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alibadilika, uso wake ukabadilika mbele ya Usama bin Zaid.
Mtume akamwambia, ya Usama, atashfa ala man hadda haddan min hududillah. Anamwambia unaweza kuthubutu kumwombea shafaa mtu ambaye amevuka mipaka katika mipaka ya Mwenyezi Mungu? Wewe nani unayekuja kumwombea mtu ambaye amevuka mipaka ya Mwenyezi Mungu? Wewe nani Usama? Nani wewe? Mtume amechukia hasa hasa, kisha akamwambia achana na wewe sasa. Laita angeiba Fatima binti Muhammad sallallahu alayhi wasallam laqata'tu yadaha. Sio mwanamke wa Bani Makhzum. Mtume anasema laita angeiba binti yangu mimi Fatima, damu yangu mimi Fatima, akaiba, ushahidi ukawa okay, basi mimi mkono wake nitaukata. Ewe ndugu yangu Muislamu, usiikatae haki kwamba unamchukia mwenye nayo. Haki sio miliki yake, haki ni miliki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anasema balighu anni walau aya, fikisheni hata kama ni aya moja umeifahamu basi ifikishe. Na sisi tunakwambia kwa kupitia televisheni yetu, Mwenyezi Mungu ailinde ya televisheni ya Afrika, kwamba tunakufikishia aya na ni haki kwako wewe kuifikisha kwa watu wengine. Ndugu yangu katika imani, ifuate haki, usiipinge haki, kwa sababu haki inamuongoza mtu katika mafanikio, haki inamuongoza mtu katika pepo, haki inampeleka mtu kuneemeka na neema mbalimbali. Lakini batil hata siku moja haimpeleki mtu pazuri. Haki inampeleka, batil inampeleka mtu pabaya. Angalia, turudi kule kwenye kisa cha Adam alayhi salam na Ibilisi laanatullahi alayhi. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyochukua qarar ya kumuumba Adam alayhi salam, shetani alikuwa anapita pale alipolazwa Adam, akamchukia sana Adam alayhi salam, akasema laiti kama Mwenyezi Mungu akinifanya mimi niwe kiongozi wako, basi mimi nitakupoteza. Na shetani akasema laiti kama wewe utakuwa ndio kiongozi wangu mimi, basi mimi nitakuasi, sitakufuata hata siku moja. Angalia vile mtu anaikataa haki eti kwa sababu ya yule mwenye nayo. Haki sio miliki ya mtu, haki ni miliki ya Mwenyezi Mungu, Rabbul Arshi, Rabbus samawati wal ardi, wala sio miliki ya mtu. Usikatae haki kwa sababu ya mwenye nayo. Haya, twende sasa kwa Adam. Adam alayhi salam, Mwenyezi Mungu akapuliza roho yake. Alipopuliza roho yake akawapa mtihani malaika, akawaambia malaika, niambieni majina ya vitu. Malaika akasema utakasifu ni wako, hatuna ilmu isipokuwa kile ulichotufundisha sisi, ewe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamwambia ya Adam, haya sasa ambiuhum biasmaihim, waambie kunako majina yao. Wakati Adam alayhi salam alivyoanza kutaja moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, akaanza kutaja moja baada ya nyingine, akamaliza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia malaika, isjudu li Adam, msujudieni Adam, ahadi aliyoichukua sheitani laanatullahi alayhi. Wajua tunashangaa wale wanaomfuata Ibilisi. Sheitani ni mbaya sana, hatutaki sisi wanadamu, kuanzia kwa Adam alayhi salam ambaye ndio baba yetu. Akasema siwezi kumsujudia mtu ambaye ameumbwa kutokana na udongo na mimi nimeumbwa kutokana na moto. Kwa hiyo sababu ya Ibilisi kuwa ni katika watu wa motoni ni kwa sababu ya kuipinga haki, haki ambayo yeye aliangalia yule mwenye haki, aliangalia yule ambaye anayeambiwa, aliyepewa ile haki, bila kumwangalia yule mwenye asili ya haki yenyewe ambaye ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ndio sababu ya kupotea. Ndugu zangu katika imani, kuipinga haki ni moja katika vitu ambavyo vinavyouathiri moyo, ukawa unakataa kuifuata haki. Ndugu zangu katika imani, tukiingia katika sababu nyingine, miongoni mwa sababu ambazo zinazouharibu moyo, moyo ukawa na ususuwavu, moyo ukawa hauko tayari kuifuata haki. Jambo la tatu ni alghillu walhasadu lilmuminin, ni mtu kuwa na roho mbaya, roho ya hasadi, kuwa husudu Waislamu. Yani wewe saa zingine wewe ni Muislamu, Wewe ni Muislamu lakini wamuona Muislamu mwenzako labda pengine kwa vitu vichache ambavyo alivyopewa na Mungu pia wamchukia. Sasa unapokuwa unamchukia kwa vyovyote hataweza kukuambia kitu wewe ufuate, na wewe pia utamchukia. Sasa wewe unapomchukia akikwambia qala Allahu ta'ala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, utachukua qala Allahu ta'ala yake na qala Rasulullah utamweka kwenye mfuko, alafu unamrushia kwenda zako. Huu ni mtihani mkubwa, na watu wengi wametihaniwa mtihani huu. Unaweza kukuta mtu pengine anamchukia mtu bila sababu, Anamhusudu mtu bila sababu, hajachukua mali yake, hajampunguzia katika riziki yake, hajamuongezea katika riziki yake, basi tu chuki tu. Ewe ndugu yangu Muislamu, hakika kumchukia Muislamu ukiwa na moyo huo wa kuwachukia Waislamu, basi ni moja katika sababu ambazo zinazokufanya wewe uwe na moyo mgumu ambao utakuwa hauko tayari kuifuata Qur'an. Ndugu yangu katika imani, watu wema mbele yao akiwa Mtume alayhi salatu wassalam walikuwa wakimwomba Mwenyezi Mungu sana awaepushe na balaa hilo. Na mimi na wewe tuichukue nafasi ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na huo mtihani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Maana ya aya hii ni kwamba aya hii imekuja kuwafundisha Waislamu ni namna gani wamwomba Mwenyezi Mungu awakinge na balaa hii la kuwaonea hasad na kuwachukia Waislamu wenzao. Mwenyezi Mungu anasema, Rabbana, ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mola wetu, ighfir lana, tusamehe sisi, waliikhwanina, na ndugu zetu katika maswahaba, alladhina sabaquna bil iman, maswahaba na matabi'i na watu wema na wengine wetu ambao walikuwa ni wema waliokuwa tayari kuifuata Qur'an, tusamehe sisi na uwasamehe ndugu zetu ambao waliotutangulia kwa haki, waliotutangulia kwa iman. Wala taj'al fi qulubina ghilla, ewe Mwenyezi Mungu usiweke katika nyoyo zetu mifundo, usiweke katika nyoyo zetu hasadi, usiweke katika nyoyo zetu chuki ya kuwachukia Waislamu bila sababu yoyote. Rabbana innaka raufur rahim, ewe Mwenyezi Mungu hakika wewe ni mwenye huruma tena mpole. Ndugu yangu katika imani, kwa nini tunazungumzia swala hili kwamba lina matatizo makubwa na linaathiri moyo na linamfanya mtu asiwe tayari kuifuata haki? Kuna watu wanatukana masahaba. Abu Bakar, akitajwa Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu wanasema laanatullahi alayhi. Anatajwa Uthmani wanamwombea laana. Anatajwa Ali wanamwombea laana. Yani wanatajwa kina Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, mtu roho yake yani kama vile anataka anajisikia kutapika vile. Anatajwa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahumullahu ta'ala ajma'in, mtu anajisikia kama anajisikia kufa, hataki kusikia kabisa. Kumbe watu hawa ni mujahidini wakubwa, wameutumikia Uislamu, wameutetea Uislamu mpaka hapo ulipotufikia. Wewe unakula, unakunywa, unalala, hauna hata kovu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu unamwombea sahaba laana, unaombea maswahaba dua mbaya na matabi na watu wema waliokuja kuutumikia Uislamu. Wewe umefanya nini? Umemfanyia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ewe ndugu yangu katika imani, mlani sheitani aliyoko katika kifua chako. Hakika kuwachukia Waislamu, hiyo ni balaa kubwa ambalo linalokuzuia wewe kuijua haki. Ni balaa kubwa linalokuzuia wewe kuifuata haki. Maswahaba walikuwa wakimwomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanajiombea wenyewe na kuwaombea wale watu wema waliopita na kujilinda kwa Mwenyezi Mungu kwamba asizifanye nyoyo zao ni zenye hasadi za kuwachukia Waislamu wenzao. Kuna kitu kinachekesha. Kitu chenyewe kinachekesha ni hivi: mtu anaweza kuwa anaishi na kafiri, Anaishi na kafiri, anafanya kazi naye, anacheka naye, yani mashallah, muamala ala yani raia, yani anafanya, yani yuko naye kabisa safi, hamna tatizo. Lakini akae na Muislamu mwenzake ataanza umbea, ah, bwana yule bwana yuko hivi, bwana huyu bwana yuko hivi, Muislamu mwenzake. Lakini na kafiri anakumbatiana, wakukutana wanapigana mabusu kabisa, wanakumbatiana mashallah nini, lakini Muislamu mwenzake hataki hata kumuona tena. Sio huyo kafiri mwenyewe ametoka huko kwenye nchi za wenzetu za magharibi, ndio kabisa wewe huna haki, huna lolote. Ewe ndugu yangu Muislamu, umesahau kisa cha yule kipofu aliyekwenda kwa Mtume? Mwenyezi Mungu alimwambia nini Mtume alayhi salatu wassalam? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam amejiliwa na kipofu, na Mtume alikuwa ameshughulika na wale makubwa Makureishi kwa kutarajia kwamba huenda wanaweza wakaingia katika dini. Tena sio sababu nyingine, sababu nzuri tu kwamba anawalingania, huenda wale wakubwa vigogo wa Kikureishi wakiingia katika dini basi ndio itakuwa ya nini, iza kwa Uislamu. Akaja kipofu haoni, maskini ya Mungu, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kumuuliza maswali yake. Mtume anamfanyia irad, anamgeuzia uso. Mwenyezi Mungu ajua alifanya nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkemea Mtume. Tena alianza kusema abasa watawalla an jaahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra. Mwenyezi Mungu anamwambia abasa watawalla. Kwanza alikuja kuleta sigha ya almadhiya ihtiraman lilhabib alayhi salam. Wakati Mwenyezi Mungu anamlaumu kwa vile alivyofanya, alileta kwa sigha ya madhi, akasema abasa watawalla, alikunja uso na akapuuzia anjaahu al-a'ma, wakati alipojiwa na kipofu. Kisha Mungu akamwambia sasa Mtume, wama yudrika la'allahu yazakka, wewe Mtume, wewe kitu gani kitakachokujulisha kwamba huyu mtu huyu anaweza akaongoka? Au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra, au akakumbuka ule ukumbusho ukamsaidia ukampa manfaa. Ndugu yangu katika imani, chunga na kumchukia Muislamu mwenzako. Chunga na kumchukia Muislamu mwenzako. Hamna kheri kumchukia Muislamu mwenzako. Kuna watu wanafadhilisha makafiri katika makazi kuliko hata Muislamu, na certificate ni kitu kimoja, degree ni moja, shule ni moja, kombi ni moja. Kwa nini? Tujitahidi kuwapenda Waislamu, kwa sababu kuwapenda Waislamu ndio njia rahisi na ndio njia pekee ya kufanikiwa na kutengeneza unit, kutengeneza umoja kwa ajili ya kuunusuru Uislamu wetu. Ndugu yangu katika imani, tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na maradhi haya, aithibitishe imani zetu katika, azithibitishe imani sahihi thabiti katika nafsi zetu. Kwa haya machache, tukutane katika halaka ijayo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sababu ambazo zinapelekea mtu kuwa na moyo mgumu,
Kuwa na moyo ambao hauko tayari kupokea mawaidha.
Kwa watu hawaelewi yule ambaye mwenye cheo kikubwa, yule ambaye mwenye daraja kubwa, ni yule ambaye anayekwenda kwa shetani aka Yunus kwa watu ambao hawaelewi.
Hakuna mwanadamu ambaye anayeweza isipokuwa matashi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye angeweza kuleta katika baada ya kwenda ndugu yangu sababu ambazo watu moyo mgumu.
Alizungumzia kuhusiana na
Kuhusiana na matatizo duniani leo hii
pia hatumsahau Nabii Yunus, ambayo baada ya kwenda Mwenyezi Mungu
kuangalia tiba inayolenga kwenda uamini ya kwamba hakuna
Mtume alayhi salatu wassalam